Mahali tunaweza kuwa na mifuko maalum ya umisheni na upandaji wa makanisa, tukatenga mafungu, tukafungua hata na akaunti benki, tukawa tunaingiza pesa za umisheni na upandaji wa makanisa. Kanisa lifundishwe wajibu wa kutoa pesa au mali kwa ajili ya kupeleka wapandaji wa makanisa. Warumi sura ya 10, msomaji, mstari wa 14 hadi 15. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 14 hadi 15.
Imeandikwa, basi wamwitaje yeye wasiyemwamini?
Imeandikwaje? Hao watu huko walioko upaganini wanaendelea kunywa pombe kwenye maeneo ambayo hatujaenda kuhubiri. Watamwitaje Yesu wasiyemsikia?
Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia?
Watamwaminije Yesu pasipo kusikia?
Tena wamsikiaje pasipo mhubiri?
Watasikiaje Injili kama haihubiriwi na mhubiri?
Tena wahubirije wasipopelekwa?
Wataendaje wanaoenda kufungua makanisa kama kanisa la mahali haliwapeleki?
Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema.
Kama ilivyoandikwaje? Ndiyo, ni mizuri kama nini miguu yao wanaokubali kuondoka kwenda kuhubiri kazi au kuhubiri kupanda makanisa, ni mizuri kama nini. Kwa hiyo wajibu mwingine wa kimisheni ni kanisa likubali kutoa mali.